Mkeo. Baada ya kufanya nini? Ya kushiba. Na unaona ni malaika. Baada ya kufanya nini? Ya kushiba. Ndio akamuuliza ya kwamba yuwapi Sara mkeo? Akasema yupo hemani. Kama mimi napenda hata na underline hili neno yuko hemani, maana tunataka kuongea kuhusu hapa hemani. Huyo ni mtu aina gani? Unaona, Abrahamu anatoka kutafuta kuona vitu, lakini mke mwenye anakaa na yeye, yeye anakaa tu katika hema. Na nikakuja kulinganisha na mtu ambaye anatoka katika madhabahu siku ya Monday, Sunday, akitoka hivyo ataingia hapa saa 6. Huyo ni mtu wa kukaa kwa hema. Na ndio vile Sara alivyokuwa. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Pigia Yesu makofi. Kama Ibrahimu angetoa hiyo dhabihu yenye alitoa, hakika na kuambia hakungekuwa na the spoken word. The spoken word inatoka baada ya yule mtu wa kukubariki ameshiba. Huyu ni tasa, na yeye naye kama angekaa hema, yeye alikuwa anakaa langoni na ndio akaona malaika, lakini huyu Sara alikuwa tu amekaa hemani. Sasa wewe ni Abrahamu ama wewe ni Sara? Abrahamu ni mtu mwenye anaenda kutembea, anakuja akimtafuta Mungu, akiomba. Hakusema ya kwamba malaika ndio hakumuuliza chakula. Alienda akaomba akasema tafadhali. Alafu wewe unataka kila siku nisimame hapa nikikwambia kwamba jameni, si ubariki madhabahu. Sio hivyo, hapana, sio hivyo. Wewe ndio inafaa ukuje uombe. Useme tafadhali naomba nibariki madhabahu. Hata mnipigi makofi. Hata usipobariki, wewe ndio utaumia. Sababu unaona ni Abrahamu anakimbia, anapiga mbio. 6, rudi juu kidogo. 18:6 inasema basi Ibrahimu akaenda himahima hemani. No, tuanzie 3. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usipite sasa. Unasikia? Anaomba au watu wakuja wakule, anaomba kutoa dhabihu. Huyo malaika hakukuja akasimama kwa geti akasema, hey, Abrahamu nakuona, kuja utoe dhabihu niseme spoken word. Hapana. Abrahamu mwenyewe ndio alikuja akaitana. Wewe jifunze. Unapata mhubiri amehubiri, amepita hapa, umesikia hiyo neno imekugusa, lakini wewe haukuji kwa madhabahu. Kukuja kwa madhabahu ni kusema ya kwamba usinipite. Pigia Yesu makofi mazuri. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa, mimi ni mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu. Wakati huo alikuwa anaosha miguu, na kama ni saa hii utamwambia pitia hapo uoshe mkono usije ukashikwa na corona. Lakini unaona siku hiyo maji ilikuwa inatumika hata zamani kitambo. Unaona, akawambia kujeni na mkaoshe miguu, alafu mpumzike chini ya mti huu, nami nitakuletea chakula kidogo mkaburudishe moyo. Gusa mtumishi wa Mungu, kama hajaburudisha moyo, wewe unakuja unasema mimi nimekuja kuniombea, nataka utume maombi, na moyo wake bado wewe haujauburudisha. Ambia mtumishi, kaa chini, nataka kuongea na wewe. Sasa mtumishi ataongea na wewe hata bila maji, hata anaanza kukohoa. Ai, mpaka anasema wewe tu unaongea tu ne, oh, na mama yangu hapo namna gani? Na sasa nilikuwa na mjomba yangu na huyo mjomba yangu alipotea. Akaenda namna gani? Mpaka mtumishi mwenyewe anashika kwa mfuko anasema, Talai enda niletee maji. Hakuna kenye unapata. Hata akichukua hii anointing yote akumwagie. Wacha nikwambie ukweli. Hakuna kenye unafanya nini kenye utapata. Anasema ya kwamba kaa chini utulie, uburudishe moyo. Linda linda Moyo wako kuliko vitu zote ulindavyo. Moyo wa mtumishi ukiburudika, unajua tena ulimi unaanza kujitayarisha na hata anaanza kuona mambo yako. Lakini wewe unakaa hapo na mtumishi, mtumishi anasikia kiu, anashindwa hapo na mambo mengine. Mimi nakuambia ukweli. Na hiyo ndio mafundisho ile inafaa ufundishwe. Na ukijua hiyo na usikie. Ukijua hiyo na usikie na ufanye hivyo, hutaishi hapo. Hapo mahali uko. Ni wewe ndio unataka ukae hapo. Maana haujajitoa. Haujajitoa kufanya yale tunakuambia. Ukikubali kufanya ile tunakuambia. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe mguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee iwapo mumemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Anaomba kutoa dhabihu. Mumesikia malaika ati akisema wewe ni mwenye amai kuja kuomba atoe dhabihu ni nani? Hakuna. Ndio maana the spoken words ziko. Tamko la wakati iko. Iko tu, lakini wewe unakuja mwaka inaisha, kwa sababu unakuja unaanza mwaka nyingine, lakini haujakuja kwa mtumishi wa Mungu umuulize ya kwamba what is my spoken word? Nipe hilo neno, neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona baada ya huyo malaika kushiba ndio akakuja akasema ya kwamba 18:10 akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. The spoken word haijalishi desturi ya wanawake. Haisemi kwamba sijui inaitwa menopause ama sijui na Tamko la wakati inapendua. Tamko la wakati inapendua. Haikujalisha ya kwamba huyo mama alikuwa ameishi, amefika mwisho. Hata madaktari, ati inaitwa nini? Hiyo sauti haitoshi. Ati inaitwa nini? Mbona mnaogopa kusema? Si dhambi. Sema inaitwa nini? Yaani mwisho. Hata madaktari wamesema ya kwamba basi usikubali tu ripoti. Ripoti ya Mungu ndio mwisho wa kila kitu, lakini ripoti ya mwanadamu alikuwa amemwambia Sara ya kwamba sasa wewe umefika mwisho na hata wewe ni mzee. Na hata Sara alikuwa ameamini hivyo. Kwa hiyo Sara akacheka. 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, hey, niwapo mkongwe nipate furaha na bwana wangu mzee. I believe spirit. Hata yeye mwenyewe hakufanya nini? Hakuamini. Lakini unaweza kuwa unaishi na mume mwenye aamini, unaweza kuwa unaishi na mke mwenye aamini, lakini kupitia dhabihu zako atacheka na kicheko kitakuwa katika hiyo nyumba, na kupitia kutokuamini kwake atazaa kicheko. Sara hakuzaa mtoto, alizaa kicheko. Pigia Yesu makofi my friend. 13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Amen. What God can do, no man can do. Kenye Mungu anafanya mwanadamu hawezi akafanya. Lakini huyo malaika anaongea kwa sababu gani? Kwa sababu ameshiba. Kwa sababu amekula, amefanya nini? Na kama angekuwa na njaa, unaona anasema kwa nini Sara amefanya nini? Amecheka. Alikuwa ameishi siku mingi hata hajacheka.
Na pia ukiona mtu achekangi usifikirie ati ako serious. Huyo mtu hayuko sawa. Hawezi saa chochote. Unaona watu wanacheka lakini mtu tu amekaa hivi, amebadilishiwa sura. Hebu mmoja acheke tuone. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtu acheke. Unaona baba? Hakuna. Nasema mtu acheke. Kutocheka ni roho ya utasa. Huwezi saa chochote. Sio wewe. Unasikia Nyongesa, Nyongesa anacheka. Unasikia Mama Magdalene, Magdalene mwenye Mungu aliumba. Unasikia Mbithe mwenye Mungu aliumba, huyo ni wa kucheka. Lakini huyu mwenye unaona anakaa serious ni ile roho ya kubadilishiwa, unawekewa kisura kingine ambayo si yako. Na hiyo ndio ilikuwa kwa Sara na ikamfanya akafanya nini? Akakuwa tasa. Lakini tu siku tu yenye tu alicheka. Hey, mimi na mume wangu naweza nikapata mtoto. Kwa wakati hiyo utasa ikaondoka. Na ukipata mtu achekangi, ukipata mtu achekangi, si ati yako serious. Hiyo ni roho ya utasa. Hata Mungu anacheka. Mungu akicheka mambo yako inabadilika. Na kwa nini wewe hatukae serious hata hautingiki? Unaweza tu kwenda mahali kuomba kazi, na kwa sababu hautabasamu na haucheki utanyimwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kukuandika kwa reception, unakuja unasema, "Hey, Talai unaitwa nani?" Naitwa John Talai. Kwenu ni wapi? Natoka Kitale. Wewe ni kabila gani? Mimi ni Mkabarasi. Sitaki maswali mengi. Kwani ni interview? Interview ni siku gani? Utapewa kazi. Na kamwana atoke huko. Jambo, mzuri. Unaitwa nani? Mimi naitwa Brian Kamwana. Unatoka wapi? Mimi natoka Machakos na nilisomea Tala. Hey. Wacha nikwambie utapewa kazi Kamwana aachwe. Hauwezi ukapewa kazi kwa sababu haucheki na ukija hapa hata mtu anaangalia. Ati wewe umewekwa kwa reception. Mtu akikuja namna hii, akiona tu sura yako, hata kama alitaka kuuliza kitu anapenduka, anasema, nilikuja lakini huyo jamaa mwenye umemweka kwa mlango nilimwangalia tu hivi na nikasikia roho ya utasa. Roho ya utasa ni mbaya, na si tu tunakuwa tasa kwa kuzaa mtoto. Na ukiona hata umekuja kanisa, uliingia kwa hii kanisa mwaka wa 2000, lakini haujawahi leta mtu hata mmoja, inamaanisha uko na hiyo roho ya Sara. Hausai, maana haujui kucheka. Hata mtu akikuangalia hata hivi kwa plot watu wanasemanga, huyu mama hata kama anaendanga kanisa, huyu ameokoka kweli. Lakini ukiwa hapo kwa plot, mimi mama nani umeamka mzima, uko sawa, unacheka, mimi naenda kanisani. Siku moja nitakuja kukufuata. Hata kama lakini wewe kama hata mtu alikuwa anatoka hivi sasa, huyo mama anatoka, rudi kwa nyumba apite. Kuna siku utaambia huyo mtu aende wapi? Kanisani. Roho ya utasa. Bwana Yesu asifiwe. Na umebadilishiwa sura yako, unawekewa wewe ni kijana mdogo lakini unakuja unafaishwa sura ya mzee wa miaka 60. Wewe ni msichana wa miaka 16 lakini spirit ile ina operate ndani mwako ni ya mtu wa miaka 70. Unakuja mkiambiwa hapo mambo yenye huyo mtoto amefanya, huwezi kubali kama ni mtoto wa miaka 16 amebadilishiwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende ngapi? 14. 15. Akakana Sara akisema sikucheka. Tena alikuwa ni muongo. Amen. Nani amesikia kwamba Sara hakucheka? Huyo mtu ni muongo. Hata akiwa mtu mwenye hana roho ya kusataza huwa anafuatwa na roho ya uongo. Waongo wote mikono juu. Nakwambia ukweli, roho ya utasa inatembea na roho ya uongo. Sikudanganyi. Na ukiona we ni muongo sana, anza kucheka ili uanze kusaa. Mtu tasa ni muongo zaidi. Hata tu akikuja tu namna hii kwa boma, tuko nao wengi, unaona tu akiingia hivi kwa boma, anaanza tu kulia. Anaambia mzee, mama Muka amesema mimi najaza choo. Na hata mama hakufanya nini? Hakusema.
Kwa sababu ni roho ya uongo. Unaona Sara amecheka, lakini anakuja anasema sikufanya nini? Sikucheka. Ukiwa muongo ujue ni roho ya utasa. Akasema Sara sikucheka, maana aliogopa, naye akasema sivyo, umecheka. Unaona huyu ni malaika, lakini malaika ananena mambo ya ukweli, lakini huyu mama anakuja anasimama kwa ukweli, anasema mimi sikufanya nini? Sikucheka. Lakini alikuwa amecheka. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma na Gomora. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo ni baba amefanya nini? Alipeana nini? Amepeana nini baba kwa malaika? Ndama, masiwa na siagi. Mtoto amesaliwa akaitwa nani? Isaka. Isaka wakati amesaliwa, yeye naye akitaka abariki mtoto yake, hataki ndama tena, hataki mbuzi tena, anataka kubadilisha anga. Akasema mimi ninataka mawindo. Na alikuwa na hapo, lakini akaona kwa sababu baba alitoa hiki kwa malaika, mimi naye nataka kuchallenge mtoto wangu. Mwanzo 27:2. Mwanzo 27:2. Wacha tuanzie kwenyewe. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Aya ya 3. Basi nakuomba, chukua mata yako, poto lako na upinde wako, ukaende nyikani, uwinde mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, naam ile niipendayo ukaniletee. Namna ile niipendayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mama, mwanamke. Mama yake alikuwa na vitu viwili. Nisikize mzuri. Kuna baraka ya mama na kuna baraka ya baba na kuna baraka ya madhabahu na kuna baraka ya mzazi. Sasa unajua kulikuwa na watoto wawili. Hebu mniambie ilikuwa ni watoto gani mwenye wanataka kubarikiwa hawa?
Esau na Yakobo.
Isaka na nani?
Esau na Yakobo.
Esau. Wacha nikwambie character yao watoto wawili. Character yao ilikuwa hivi. Isaka alikuwa akikaa na mama yake kwa jikoni.
Yakobo. Yakobo.
Yakobo, asante. Yakobo alikuwa anakaa na mama yake kwa jikoni. Mama akipenduka hivyo. Enda unisongeshie kuni moto. Anaenda anasongesha. Enda unioshie vyombo, anaenda anasongesha, anafanya kila kitu. Lakini Esau alikuwa akitoka asubuhi anaenda, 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 anaenda mawindoni. Lakini sasa mama akawa amempenda Yakobo na baba anajua kwamba baraka ni ya Esau. Mama aliposikia hiyo kitu alikimbia akaambia mtoto Yakobo ya kwamba baba yako anataka kubariki nani? Esau. Spirit of manipulation. Roho ya kubadilishiwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Akabadilisha. Huyu jamaa anaenda mawindoni kutafuta, lakini huyu anakuja anachukua baraka ya mwingine. Anamwambia enda mawindoni utafute, maana anataka huyu mtoto alipie gharama. Si wewe utakuja tu useme haki, Bishop, sina hata pesa ya kukuja kubariki madhabahu kila siku, sina pesa. Na si uende ukatafute. Uwezi ukapata. Wewe ukikuja hapa tutakuombea neema na unaenda na hiyo neema ya madhabahu na uende ufanye nini? Utafute. Ukishatafuta uende utafute, chukua poto lako na mata yako na upinde. Hiyo ni skills zenye uko naye.
Uko na nini? Maana Mungu hawezi kukubariki bure, na hawezi kuja kutoa hicho kitu hapa kuhani akule ama madhabahu ikutetee, maana hakuna mtu mwenye ako bure. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na sehemu yake. Mwingine ako strong sehemu hii, mwingine ni mdhaifu sehemu hiyo. Sehemu ambaye Talai ni mdhaifu, unaweza pata Kamwana ako very strong hapo. Sehemu ambaye Kamwana ni mdhaifu pale, utapata mimi nikiwa hapo nini strong. Ndio maana nasema enda. Enda utafute. Wacha tu kusema sina, leo huna, kesho huna. Hiyo spirit ya kulia inakuwa ni roho ya paka. Unabaki ukifanya nini? Ukilia kila siku, ukilia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Unalia kila siku, lakini uko na upinde. Unaweza kuenda na ukafanya nini? Ukatafuta. Ndio unaweza kuwa huna kondoo, lakini huko nje kuna kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Kichaka yako ni nini? Ni zile skills uko nazo, zile nini unaweza fanya. Kuna kitu lazima unaweza fanya na mkono yako. Maana hata Mungu wakati anataka kumtumia Musa, anamuuliza uko na nini? Anasema ya kwamba niko na fimbo mkononi. Wakati yule Elia anatembea, anapata yule mwanamke anakuja anamwambia yule mwanamke, mke wa nabii, anakuja anamwambia bwana yangu alikuwa mtumishi na akakufa akaniacha na madeni. Elisha tu hakushika tu hivi kwa mfuko na akamwambia nakubariki, pokea uende ukalipe madeni. Hapana. Akamuuliza uko na nini? Lakini wewe ukija hapa, ukija kwa hii madhabahu unataka kuombewa, nikikuuliza uko na nini, unasema hapana, si Biblia ilisema tulipewa bure na tupeane bure. Hapana, unielewe. Uko na nini? Ni mama mjane, watoto wake wanataka kufanya nini? Kuchukuliwa. Lakini wanakuja kwa kuhani, anawauliza ya kwamba uko na nini? Anasema niko na mafuta kidogo kwenye chombo yangu. Anamwambia enda utafute vyombo. The spoken word. Amesema. Lakini wewe hata ukiulizwa uko na nini, unasema hakuna. Hiyo kidogo yenye uko nayo unaenda unaiharibu. Kila siku ukirudi unasema hakuna. Yaani haujitambui. Sema kujitambua. Tukianza kujitambua hatuwezi kaa hii maisha yenye iko. Ukiamua tu kujitambua ya kwamba mimi nataka kufanya nini, kujitambua. Uanze tu kujitambua. Jitambue wewe ni nani na jitambue skills zenye uko naye, uanze kuifanyia kazi, ndipo ukuje katika mtumishi wa Mungu na aweze kukubariki. Maana ni mtumishi wa Mungu amepewa baraka zako, na kenye umefanya ndio itakumbukwa. Na kama umekuja tu kwa hii madhabahu lakini hakuna kitu ile umewahi fanya, lakini pole, ambia mwenzako pole, lakini sio hawa wale wa nyumbani. Maana wakati Mungu anaweza kukasirika na wewe, Mungu anakasirikanga na watu wengi ndio unaona wamekufa, sio shetani amewaua, ni Mungu. Kuna vitu zingine unaweza fanya na Mungu amue kupikana na wewe, kwa sababu anakuonya. Aonywaye mara mingi akishupaza shingo lake litafunjika ghafla na hawezi akapata dawa tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Lazima kuwe na kitu kenye umefanya katika madhabahu, ili hata mambo yakiwa magumu, mtumishi wa Mungu aje akumbushe Mungu, aseme hey, Dorcas alikuwa akifanya hivi kwa kanisa, mkumbuke. Hey, twende pamoja na wewe katika kitabu cha Kutoka 32:13. Mungu anakumbushwa mambo ya mtu na kenye wewe umefanya, kenye utafanya kwa hii madhabahu. Watoto wako wakienda wanataka kupatwa na shida, Mungu atakumbushwa kwa sababu ya hiyo. Lakini kama tu unakuja unasema mimi naendanga Oasis, naendanga kanisani, na hakuna kenye umefanya. Hata hiyo kiti yenye umekalia, kuna mtu alikuja na akanunua, na mahala hapo anaweza kumbukwa kwa sababu ya hiyo. Kutoka 32 kuanzia 13 inasema, tutaanzia juu kidogo ili kieleweke. Wacha tuanzie 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamenijaribu nafsi zao. Samahani.
Hiyo hiyo pale. Inasema
Nimesema tuanzie 7. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu.
Nafsi zao. Sio ati wameharibiwa na shetani, wamefanya nini? Wamejiharibu nafsi zao. Wametoka upesi kuiacha njia niliyowaamuru. Unasikia? Wametoka upesi, na umeambiwa ya kwamba ikiwa limezuka neno nzito kukupita wewe, kati ya piko na piko, kati ya dawa na dawa, kati ya uamuzi na uamuzi, ndipo wewe utakapotoka waende waamuzi na makuhani wana wa Lawi watakao kuwepo siku hiyo, na nawe ufanye kama watakavyokueleza. Usiende mkono wa kushoto wala wa kulia kwa amri atakayo kuamuru Bwana. Lakini unasikia hapa anasema kwamba wametoka upesi. Mstari wa 8 inasema kwamba wametoka upesi kuiacha njia niliyokuamuru. Wamejifanyia ndama ya kushusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, aliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama mimi ni watu wenye tazama watu
Mimi nimewaona watu hawa, tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Mungu anasema ya kwamba amewaona na ameona ya kwamba ni watu wenye shingo ngumu. Kwa sababu gani shingo inakuwa ngumu? Hiyo ni funzo nimefunza hapa siku mingi. Nasema shingo ikiwa ni ngumu itafanyiwa nini?
Haijatahiriwa,
Shingo ikiwa ngumu itafanya nini?
haijatahiriwa.
Sasa hiyo ndio sababu shingo yao imekuwa ngumu. Endelea.
Basi sasa niache hili hasira zangu ziwake juu yao,
Sasa unasikia huyo ni Mungu anaambia kuhani. Anaambia kuhani, umeombea hawa watu sana, umeombea huyo mtu sana. Sasa mimi nakuomba uniachilie tu hasira yangu iwake juu ya huyu mtu. Kwa sababu gani?
niwaangamize.
Niwaangamize. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana Mungu ni mwaminifu, na Mungu alikuwa amesema katika kile kitabu cha Amosi 3:8 ya kwamba yeye hatafanya kitu, 3:7, yeye hatafanya kitu chochote kabla hajaambia watumishi wake. Sasa unaona Mungu tena akaja anataka kuja kuangamiza wana wa Israeli, anasema hawezi tu kuangamiza hivyo mpaka aambie mtumishi, anasema niache tu. Sasa Mungu anarudi kuomba mtumishi, tafadhali niache tu niwaangamize hawa watu.
Nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wa wenye nguvu?
Ehe. Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi?
Ehe. Ehe.
Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako.
Eh. Ndio. Sasa huyo ni kuhani anaomba na anaongea na Mungu, anamwambia yeye, unaweza kuwa umefanya hivyo, lakini na kwa sababu gani anafanya hivyo? Kuna kitu anajua baba ya hawa watu alikuwa amefanya agano na Mungu. Endelea.
Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako.
Sasa unaona Mungu, Musa angeongea mbele ya Mungu bila hiyo, anakuja kumkumbusha Mungu, ikumbuke kenye Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa wamekifanya. Pigia Yesu makofi. Na kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawangekuwa walikuwa wamefanya kitu cha kukumbukwa, wana wa Israeli wangekufa siku hiyo. Na unasikia Mungu anasema ako na uwezo, alikuwa na uwezo tu kupitia Musa na kuja ainue taifa lingine. Musa, yani kupitia tu huyo kuhani na hiyo tu madhabahu, anaweza kuamua kwamba auwe kila mtu na aondoe kila mtu, afukuze kila mtu katika hii kanisa na amwambie ndeni kabisa, lakini asimamishe kuhani tena, amwambie kwamba nataka. Lakini kwa sababu kulikuwa na kitu ambaye walikuwa wamefanya, huyo kuhani akasimama akakumbusha Mungu. Sasa wewe ukikaa haujafanya chochote katika madhabahu, siku ya ubaya, Wakati ambapo Mungu atakuwa na hasira juu yako, Bwana atakumbushwa nini? Anza kujiuliza, Bwana atakumbushwa nini? Fanya kitu ambacho Bwana anaweza kukumbushwa. Hezekia akakuwa mgonjwa na akakuwa katika hatari ya kufa. Bwana akamtuma Isaya mwana wa Amosi akamwambia, nenda ukamwambie mfalme Hezekia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa. Isaya akaondoka akaenda, lakini alipoenda huyo mtumishi mfalme Hezekia aligeuka na akaenda kwa ukuta akamkumbusha Bwana.
Amen.
Akafanya nini? Akamkumbusha Bwana mambo yenye alikuwa amefanya. Musa naye anakuja anamkumbusha Bwana mambo ambayo Yakobo, Abrahamu, Isaka na Yakobo walikuwa wamefanya. Ni zaidi ya miaka ngapi? 400 iliyopita. Kwa sababu wakati Abrahamu alipokuwa anafanya hii mambo, Mungu alimwambia kwamba wana watoto kutoka katika viuno vyako wataenda wakae katika nchi ya ugeni miaka 400. Pigia Yesu makofi. Soma. Soma mama.
Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kwa jinsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni.
Yes.
Tena nchi hii yote uliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele.
Amina. Nao watafanya nini? Na mbona nataka kuwaua? Lazima usiseme ya kwamba sisi Yesu alikuja na sasa tuko na kitu inasema access to God. Kwa sababu kuna access to God hatuhitaji kuhani. Kulikuwa na access.
Neema.
Neema tu. Kulikuwa na neema na wakavuka bahari ya Shamu. Lakini licha ya kwamba walikuwa wamevuka bahari ya Shamu, hawakubatizwa wakuwe wa Mungu. Walibatizwa wakuwe wa Musa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mbona unaniangalia? Ilikuwa ni neema ndio, wametoka katika nchi ya Misri, lakini walipovuka bahari ya Shamu hawakubatizwa wakuwe wa Mungu. Walibatizwa wawe wa nani? Wa Musa. Musa hakuwa akiwaombea.
Yes.
Umewahi Mungu akishuka hapa? Ati sasa umetoa fungu lako la 10 inaombewa. Uone tu Mungu mimi ni Mikaeli nimekuja kuchukua. Utaongoja. Walibatizwa wawe wa Musa.
Wakuhani hapa.
Wapa. Na wakapita kati. Kama hawangebatizwa kuwa wa Musa, wangekuwa wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukiangalia mzuri unaweza pata watu hawajaokoka. Maana walikuja wakabatizwa tu wao hii madhabahu ili ukuje ukutane na mwalimu afanye nini? Akufundishe. Na kama angelikuwa tu wamebatizwa kuwa wa Mungu, Jambre hangepatikana, Kora hangepatikana, Akani hangepatikana. Lakini kwa sababu walikuwa wamebatizwa wao wa Musa, ndio maana Akani alikuja akasumbua Joshua.
Amen.
Hawakubatizwa. Sasa usingojee Mungu. Sikia wale watumishi huko nayo ndio watakusaidia umfikie Mungu. Ukija kwa madhabahu, si tusome, kwa nini tuongee? 2 Corinthians. Usikie. Wakorintho wa pili 10. Nafikiria ni wa kwanza sio wa pili. Ni wa kwanza. Na Paulo amekuja akawaambia kwamba sipendi mkose kufahamu. Ambia mwenzako sipendi ukose kufahamu. Soma mama.
Wakorintho wa pili.
Wa kwanza tafadhali 10. Hawakubatizwa kuwa Mungu. Ndio maana Musa anakuja kuwaombea.
Wakorintho wa pili wa kwanza.
11.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu,
Haya, Ndugu zangu, nataka kuambia kwamba msikose kufahamu ya kwamba baba zetu wote walikuwa chini ya wingu. Naweza kusema ninyi nyote mmekuja kwa hii madhabahu.
Wote wakapita kati ya bahari.
Si ni wote walipita kati ya bahari? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye alivuka kwenda ng'ambo nyingine ati alipuruka hakupita kwa bahari? Wote walipita kwa bahari, lakini kuna wengine walipita tu kati yao, hakuna kenye walikuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawakuwa na imani, lakini walipita tu kati yao, walipitia tu kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kuwa tu unakaanga hapa, lakini kila kitu kinafanywa, wewe tu unapitia tu kati ya watu wengine. Siku ya kutaka kumkumbusha Mungu ulifanya nini, utakuja kuimba.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa.
Walibatizwa wao wa nani?
Wa Musa.
Simuongee, walibatizwa wao wa nani? Mbona walibatizwa kuwa wa Musa? Mbona hawakubatizwa kuwa wa Mungu? Hapa natuambia hapa kila siku kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Na Yohana 1 kuanzia 11 inasema hivi, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo